Mechi ya leo. Japo mechi ya Yanga na Azam waga ni mechi ambayo mimi naiogopa kwa upande mmoja. Azam waga wanakamia sana ile mechi, na mara nyingi ukiangalia hata msimu ulioisha, msimu juzi, Pacome wakati anapata injury ya kwanza ilikuwa ni mechi ya Azam. Kwa hiyo ukutana nao waga mara nyingi wanaumiza sana wachezaji. Kama sikosei hata Mzize aliumizwa na ilikuwa mechi ya Azam kama sikosei. Kwa hiyo ni mechi ambayo ni ngumu. Ni ngumu kwa sababu Azam, kwanza mimi binafsi niseme tu kwamba sasa hivi ukiniambia leo hii nicheze kati ya Simba au na Azam, nakwambia niletee Simba. Sababu Simba mimi muda wote yani siogopi, nacheza naye muda wowote. Ila Azam najua nikicheza na Azam lazima nitapata injury za wachezaji wangu, lazima tu.
Hivi kwa nini kuna hii kauli ya kusema kwamba Azam anamkamia Yanga wakati kila timu inapoingia uwanjani inahitaji matokeo?
Ona kwanza anapocheza Azam. Azam ni timu ambayo inajipambanua, yani ni timu ambayo inaenda kuonyesha ukubwa, na Azam hawataki kuwa wanyonge, sawa? Na ndio maana miaka ya nyuma mechi ya Azam na Yanga, Azam alikuwa mfunga sana Yanga, hata kwenye hizi back to back, yani hawajapishana sana kwenye kufungana. Kwa hiyo mara 8 kwa mara 9. Kwa hiyo ina maana leo yeye Azam kwa mechi ya leo lazima atake ya level ile iwe sawa. Umeona? Kwa ndio maana unavyosema Azam anakamia ni sahihi, kwa sababu Azam ukihesabu timu tatu bora za kwenye ligi yetu, Azam huwezi ukamwacha, sababu ni Yanga, Simba, Azam au Simba, Yanga na Azam. Huwezi kumtoa pale. Kwa hiyo hawezi kuwa mteja. Na ukiongezea pia kuna kitu ambacho nahisi kiliongezea hii ikawa ngumu zaidi baada ya Feisal kutoka Yanga kwenda Simba. Ile ndio iliongeza uadui kati ya Yanga na Azam. Ndio maana mechi ya Yanga na Azam inakuwa ngumu sana kwa sababu ya afu Feisal alienda Azam, alichukuliwa kitemi yani kimagumashi. Afu na sisi tukamchukua na nani Mudathir, na wao Mudathir aliwaumiza. Kwa ndio maana mpaka sasa hivi Azam na Yanga inakuwa ni ngumu sana, hawezi kuwa marafiki, na ni ngumu sana pia hata Yanga na Azam kuuziana wachezaji.
Hivi ni kweli bado mashabiki wa Yanga mna chuki na Feisal?
Mimi
Hasa ikitokea amewafunga.
binafsi kwa sababu ni mtu wa mpira, sina chuki naye, na mchezaji anaenda sehemu ambayo anaona kuna maslahi yake.
Tutoe kwenye utu wa mpira, tupeleke kwenye ushabiki. Feisal akikufunga akiwa ndani ya Azam.
Kuma inaniuma kwa sababu ni mtoto tuliyemlea wenyewe, kwa hiyo lazima kuume, tumemlea wenyewe. Kwa hiyo lazima, yani lazima ni kama mtoto uliyemzaa kesho anakupiga makofi hadharani, lazima umie.
Kwa hiyo kuna namna kwamba Yanga wako radhi wafungwe na Azam lakini wasifungwe na Feisal.
Yaani Yanga bora afungwe na mchezaji yoyote pale Azam, ila sio na Feisal.
Kwa nini?
Nakumbuka kwanza mechi, kuna mechi iliyoisha alifunga afa aenda kushangilia shangilia moja ya ajabu sana, yani ya ajabu sana. Kama ile mechi naamini wangeshinda. Ilikuwa ni dharau sana kwetu. Maana shangilia vibaya sana.
Kwa hiyo leo kwa hiyo tunaweza tukasema kuna mechi mbili. Kuna mechi kati ya Yanga na Azam alafu kuna mechi ya Yanga na Feisal.
Yaani kuna mechi ya Yanga na Azam, alafu kuna mechi ya Feisal na Yanga. Humo humo ndani kuna mechi ya Mudathir na Azam.
Sasa miongoni mwa eneo ambalo huwa linalalamikiwa sana hasa katika hizi mechi kubwa ni eneo la waamuzi, hasa katika kufanya maamuzi sahihi wakati sahihi. Kwa mtazamo wako au kwa maoni yako, unadhani waamuzi leo wanapaswa kufanya nini?
Sawa. Mimi nadhani waamuzi wetu sio kwamba ni wabaya, hapana. Yaani ni makosa ya kibinadamu yanatokea, ila mimi kama ningekuwa na uwezo wa kuwashauri bodi ya ligi ambao ndio wahusika na hao waamuzi. Unajua kwanza nilikuwa naambia mwamuzi kwamba kuna kauli moja imetokea mechi ya Simba, wanamwambia mwamuzi kwamba mwamuzi atakayeharibu tunampeleka jela. Kawaida yule ni binadamu, sio kawaida. Kwa hiyo lazima kwamba unakuta mtu kwa mwezi ana mechi moja, sijajua kama ni 200,000 300,000, ana mechi moja labda 200,000 au 300,000, ana familia. Unamwambia akiharibu mchezo unamfungia na unampeleka jela. Kikawaida yule ni binadamu, na kuna maamuzi anaweza kufanya sio kwa kukusudia. Kuna maamuzi mtu, kuna maamuzi mtu refa anaweza kafanya ikatokea ni bahati mbaya, hajakusudia kubeba timu A wala timu B. Ila sasa Refa kama refa ana familia, unamwambia utamfunga na atafungiwa. Ni ikitokea timu labda inaambia bana mzee kuna mzigo huu hapa, atakubali kuchukua kama ni milioni 5 8, anachukua anaweka mfukoni kwamba hata nikifungua mechi 3 mechi 6 fresh nafanya kazi. Kwa hiyo viongozi wanaowasimamia marefari na watu wanaosimamia mpira wetu wakae vizuri na marefari, sio wabaya, sababu kama ni makosa yanafanyika tunaangalia hata timu ligi zingine, ukiangalia hata Ulaya kwa sababu tu ya VAR, ila makosa yapo kwa marefari, sababu ukiwa binadamu mapungufu lazima yawepo tu. Kwa hiyo mimi ningeona kwanza hizi adhabu kwanza kwa marefa ni bora umpe mchezaji ambaye amedhamiria kwenda kumkanyaga mtu kuliko refa ambaye offside hakuiona, imetokea hajaona offside. Sababu ukiangalia hata marefa wenzetu tunaona wako bora, offside bado ni changamoto kubwa sana kwa marefari wengi. Yaani bila kuwapa uangalizi wa ile VAR, ile VAR bado ni changamoto.
Sawa, turudi kwa Dar es Salaam Young Africans. Usajili waliofanya dirisha kubwa na dirisha dogo, kwako wewe binafsi, kwa nafasi yako ya shabiki, unahisi upi ambao umekuwa na manufaa zaidi kwa Dar es Salaam Young Africans?
Kwanza mimi naona msimu yani usajili wa Yanga dirisha kubwa tulifeli. Yaani kidogo naona kwa sababu ukija kuangalia umechukua labda wachezaji wanne, alafu kati ya wanne hao wote labda wachezaji watatu wametoka. Umeona kama ilikuwa amechukuliwa ameondoka huyu nani kuna maana walioingizwa dirisha kubwa kabakia tu nani huyu, kabakia udogo nani huyu, kabakia Kouma, mwingine nani kabakia kwa haraka haraka na Zimbwe. Ina maana tayari hapo mtu umefeli. Yaani kwamba unatumia gharama afu unafeli. Yaani viongozi wetu wangeacha ule muhemko wa kwamba labda fulani kataka ule mchezaji wewe unamfuata kwa sababu tu ya muhemko wa mtu fulani. Watulie, watafute scout wazuri kutafuta wachezaji. Dirisha dogo unaona angalau aliyeingia moja kwa moja nikimuona kuna Depu. Hata usajili wa Okello mimi binafsi japo Starboy wote wanasema wampe muda, naona bado kuna muda mchezaji mzuri akija atakiwe muda sana. Okello kweli ukimwona unamtoa huyu dogo tuliokuwa naye Dennis Nkane afu unamleta Okello, yani hawapishani sana. Afu kwa dogo mmoja nimemwona yuko Singida kando kana yule Lamine Jaju, bonge la winga mmoja, yani Tanzania hii hamna winga kama yule dogo. Afu leo unafunga safari unamwaga hela nyingi sana unaenda kumchukua mtu kama Okello wakati watu wako ndani humo wanacheza. Kwa hiyo ni udhaifu wa viongozi wetu, japo nao ni binadamu, kwa sababu ila watulie kwenye swala la usajili, yani wawe na scout wazuri.
Ukiwa ungekuwa mwekezaji leo kwa Yanga na Azam, unampa nani?
Mimi ningekuwa mwekezaji kwa mechi ya leo, mimi nisingempa, ila ningeweka tu goli 3.
Goli tatu ashinde nani?
Yaani mechi zima tu goli 3. Ila kusema yani umesema kwamba nimpe mmoja, nichague si nani Yanga au Azam?
Moja.
Binafsi mimi nampa, mimi namuua Azam mapema tu, namuua Azam.
Moja afe, moja aende. Kwa hiyo kwa kauli yako Yanga leo anashinda.
Yanga anashinda. Yaani kwanza first half tu chuma moja ashaona mapumziko tuna moja, tukiji tunamuongeza lingine akichomoa ni moja. Kwa hiyo mechi zikaenda 2-1. Ila Yanga pointi 3.
Kwa hiyo kesho tupate nguvu ya kurudi. Kwa
Yaani wewe njoo bro, mimi hapa ni kama biko mtanikuta. Yanga afungwe asifungwe, nilizwe nisilizwe, yani fresh yani.
ishatokea Azam akimfunga Yanga ukaumia.
Sio Azam tu. Yaani ukiacha hata hii mechi ya juzi hii ya Simba na Yanga, ile mechi niuma mimi binafsi yangu yani kama vile ile mechi nilifungwa kwa sababu ile mechi nilishikwa kila eneo. Hata ile mechi ya Prison ya juzi nashinda ile dakika za jioni iliniuma pia, sababu nashinda goli la goli ambalo ni la yani goli la goli ambalo unashinda huna furaha, ndio inavyokuwa, unashinda huna furaha.
Shinda kwa goli. Kwa hiyo point.
Tushazoea yani timu yetu sisi tushazoea. Yani unamaliza game, yani mechi inaisha, unatamani mechi iendelee kuiangalia. Mechi inaisha yani una dakika haziendi yani. Wakati sisi tumezoea unaangalia yangu naangalia ka Pepsi pembeni, kama ni kabia kako unagonga, yani furaha unaamini point 3 kila mechi. Sasa ikitokea ile mechi kama vile lazima huwezi kuwa poa. Haina noma, asante.